Kuwa lenye kutisha. 32.
Danieli anamweleza mfalme Nebukadneza ya kwamba mfalme, uliota ndoto, na ndoto uliyoiota ni hii. Tazama, uliona sanamu kubwa imesimama mbele yako, na hii sanamu iliwakilisha nini? Danieli anaendelea kuonesha na kufunua katika mafungu yanayofuata. Msomaji, tuendelee.
Danieli sura ya 2 mstari wa 32 anasema, na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi,
Ndiyo, sanamu hii uliyoiona ilikuwa na kichwa, na kichwa cha sanamu hii ulichokiona mfalme kilikuwa ni cha dhahabu safi, kilikuwa ni cha dhahabu safi.
Kifua chake na mikono yake ni ya fedha.
Naomba msomaji utulie kidogo.
Naam.
Anamwambia sanamu hii uliyoiona ambayo kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, na hii dhahabu safi uliyoiona iliwakilisha ufalme ama utawala ambao utawala huu au ufalme huu ungefika mwisho wake. Na huu sio ufalme mwingine na si utawala mwingine, bali huu ulikuwa ni utawala wa Babeli. Ulikuwa ni utawala wa Babeli. Na hii sanamu ambayo ilikuwa na kichwa chenye dhahabu, kichwa hiki cha dhahabu kiliwakilisha utawala ama ufalme wa Babeli. Na nikwambie unayenitazama na kunisikiliza ya kwamba Babeli iliweza kuitawala dunia mnamo mwaka wa 606 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 538 kabla ya Kristo. Huu utawala wa Babeli chini ya mfalme huyu Nebukadneza.